Jaji Mshibe ametoa tahadhari hiyo katika kongamano la wazi la kutafuta njia mbadala za kukomesha vitendo vya udhalilishaji ambavyo vinaonekana kuendelea nchini licha ya juhudi zinazochukuliwa kuonekana kutofanikiwa ipasavyo. Katika kongamano hilo lililohudhuriwa na Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, Jaji Mshibe amesema serikali imekuwa ikichukua juhudi za makusudi ikiwemo za kurekebisha sheria, lakini bado vitendo hivyo vinaendelea kufanyika huku hatua zinazochukuliwa zikiwa zinaonekana kuwa ndogo katika uendeshaji wa kesi za aina hiyo.
Lakini bado kwa sababu tuna notion kwamba mahakama zitatosha, polisi watatosha na serikali itatosha, havitoshi. Serikali ni wananchi. Bila wananchi makini hakuna serikali makini. Mtakapokuwa legelege mtakuwa na serikali legelege, sawa? Kwa hivyo tushirikiane sote, tuwe na serikali madhubuti, tuone hivi vitendo havitokei. Tusipige kelele kwenye vijiwe, haisaidii.
Katika kuyapatia ufumbuzi vitendo hivyo, baadhi ya washiriki wa mkutano huo wamependekeza kutolewa hukumu ya papo kwa papo hadharani kwa mtuhumiwa, kuundwa kwa mahakama maalumu ya kushughulikiwa vitendo vya udhalilishaji kwa atakayebainika kufanya vitendo hivyo na kushauri kusajiliwa madrasa za Korani.
Mimi nawaomba wazazi wenzangu, tuache yale mambo ya kuficha maovu, maana maovu makubwa yako ndani ya nyumba zetu. Mtoto wako anafanyiwa kitendo kibaya, kafanya mumeo au kafanya mtoto wako au mjomba wake, lakini wewe muhusika kama ni mtoto wako unakubali wewe kupewa pesa, yani rushwa imetawala katika baadhi ya wazee wetu.
Kwa nini isiundwe mahakama maalum ya kushughulikia vitendo vya udhalilishaji tu? Tunaona mbona ilipotokezea migogoro ya ardhi kuna mahakama za ardhi.
Tusajili hivi vyuo vya madrasa kwa sababu kuna nini? Kuna mambo mengi kuhusiana na vyuo vya madrasa. Kuna vyuo tele, uchwara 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 uchwara. Chuo hichi ukizunguka hapa, hapa kwetu hapa pana vyuo vinafika 10 mpaka 100. Ukizunguka mwalimu fulani kaanzisha, kafukuzwa huku, kaanzisha chuo chake kwenye upeni wake wa duka. Kafika huku, hivi navyo pia vinachangia hivi, kwa sababu wale wanaoanzisha mabalehe wale, ushaambiwa ujana ni wandawazimu, wale hawajaoa mabalehe, wanawaita wanafunzi usiku kuwasomesha. Ukienda kuwafuata wanafunzi, walimu wanazazi hamtaki msome.
Nangu mfanye umetumiwa wewe na ushahidi daktari kafanya kaharibika, tunakutandika bakora 50 20 hapa uchi, halafu tutakupeleka jela maisha yako yote duniani tusikuone.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.